Yo, mambo vipi? Kama kawaida, kama kawa, ni Atman. Leo bwana, nataka tupeane tips na maphotographer na mavideographer tukiwa katika seti za outdoor. Leo nipo katika harusi au nipo katika shughuli fulani hivi. Sasa leo nataka tuelekezane kidogo settings za kuseti unapokuwa katika seti ambayo ina impact au ina light tofauti tofauti. Hapa nilipo kuna seti yetu hii ina mwanga mdogo. Kuna turubai hapa limewekwa au tenti ambalo linachukua tukio letu linafanyika hapa. Sasa hapa kuna mianga ya aina tofauti. Hapa nilipo kuna mwanga mdogo, lakini mazingira ya huku kushoto, kulia kuna mianga tofauti tofauti. Sasa inakuwaje au unafanyaje pale ili ubalance mwanga wako upate picha nzuri kwa ajili ya video yako au kwa ajili ya picha yako? Kwa maphotographer inaweza kawa rahisi, either wanaweza kawa na flash kama hii, inamaanisha speed light, au wanaweza kawa na ma soft box nini, lakini kwa videographer mchana kama huu huwezi ukatumia taa. Sasa inabidi uwe mkali sana kwenye setting. Sasa kwa sababu mimi napenda natural photography, natural videography, sasa ningependa kuwapa tips setting za kuseti katika kamera yako na setting za kuzizingatia. Setting ya kuzingatia, cha kwanza ningependa uzingatie shutter speed. Inategemea unatumia kamera aina gani. Mimi hapa leo natumia Mark II, pia nitatumia na kamera ya Canon D600 ambazo ndo nitazitumia kwa ajili ya picha pia pamoja na video. Sasa kwa settings za haraka haraka, shutter speed inabidi iwe 200 mpaka 400 kwa ajili ya kupata picha, yani picha isichezecheze sana, zile motions uzipate vizuri. Shutter speed ni 200 mpaka 400. Kama hujaelewa tutaeleweshana siku nyingine. Aperture yako inabidi iwe kubwa kidogo, yani aperture ianzie 7 au 8 tuseme mpaka 10, umo umo, usizidishe sana. Lakini ISO yako iwe 100 mpaka 800, inategemea unatumia kamera gani. Kuna kamera nyingine zinaruhusu sana mwanga na pia unatumia lenzi ya aina gani. Sasa siwezi kuyazungumzia yote, tupeane tips za umo umo. Mfano, mimi kamera yangu jinsi nilivyoiseti hapa kwa ajili ya picha na kwa ajili ya video, nitatumia shutter speed 250, aperture 8, afu ISO 400 kwa ajili ya kupata picha nzuri nikiwa location, nikiwa napiga picha mfano kwenye hii eneo langu, location yangu hii. Nitajaribu kupiga picha moja hapa, kamera yangu hii. Picha naipata ndo kama hiyo unaiona hapo katika video. Sasa picha hiyo ambayo nimeipata ipo balance kama unavyoiona, lakini haipo balance sana kwa sababu nyuma object hazijaonekana vizuri kwa sababu ya mwanga kule wa nyuma na mwanga hapa. Hii kamera yangu ipo na nilio. Sasa nitajaribu kuchange kidogo setting. Acha ujinga basi mwanangu. Unaona, sasa nitapunguza kidogo mwanga, sio nitaipiga 400. Mwanzo ilikuwa 600, kumbe nilikosea. Kwa nikipiga picha yangu hapa, hii ndio picha nzuri ambayo nilikuwa nahitaji. Picha kama hii ambayo ipo balance kwa hapa na kule nyuma. Sasa kama unataka kupiga picha ambayo haiko balanced, inabidi usifate setting hizi. Utapiga picha kama hii ya mwanzo ambayo nilipiga, ambayo kule nyuma kutakuwa na mwanga mwingi sana. Sasa hiyo ni tips ya haraka haraka nilokupa. Yaani zingatia shutter speed iwe kubwa, aperture kubwa, ISO ndogo sana, ili yaani unaruhusu mwanga mwingi, mwanga mdogo sana, pia na ISO inachukua mwanga mdogo sana na shutter speed ni kubwa, ili mradi katika mazingira unaochukulia video upate picha nzuri na video nzuri, lakini mazingira ya around utayapa impact, utayapa mwanga mwingi sana. Sasa hiyo ni tips ya haraka haraka, settings za haraka haraka. Hiyo kwa leo nadhani inatosha. My name is Atman. Tukutane tena katika siku nyingine. My videographer hapo, videographer wangu ni Mr. Ali. Sasa sijui, ngoja ni set na hii hapa Canon D600 niwaonyeshe kwa setting hizo hizo nilizozisema, alafu tuone picha itakayopatikana. Betri ipo? Oh, betri hamna. Ngoja niweke betri. Chap chap.
Speed 250, aperture 8, ISO hapa nitatia 200 tu. Nipata picha mwanga mdogo sana, jua limepotea. Ya, hapa picha nimeipata, picha ambayo naitaka kama unavyoiona hapo katika skrini yako. E bwana, setting ndio hizo za kuzizingatia ili upate picha nzuri. Natumia Canon D600, lens yake 118 135, pia hii ni 50 mm Canon 5D Mark II. E bwana, that is enough for today. My name is Atman, tukutane tena katika video nyingine.